J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Bwana Alwatan, mambo naona si mambo.
Naam ndugu yangu. Mambo yamekwiva, mambo yako bulbul, mambo yanakwenda kuwa zaidi ya alivyokuwa kwa Mazembe siku ya Jumatano. Wanasema ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii. Siku ya wanawake Jumatano tunakwenda kucheza na Real Bamako. Tumewaambia wanawake waje na wanaume zao, tumewaambia wanawake waje na watoto zao. Watakuja kuhakikisha kwamba anakufa na atatueleza ile alama moja alipataje kule kwao, ile sare alipataje Real Bamako. Na hapa anakuja kuonesha kwamba Yanga ina ukubwa kiasi gani, anakuja kuonesha kwamba zile pesa ambazo Engineer Hersi na mdhamini wetu mkuu GSM walizitoa kwa ajili ya kuwasajili wachezaji zitakwenda kulipa siku hiyo pale kwa Mkapa.
Sasa tumeona leo wamejitokeza wananchi kwa ajili ya hamasa na vitu kama hivyo. Ili vibe ambalo tunaliona hapa ndio vibe ambalo tunategemea kwenda kuliona uwanja wa Taifa, maana mashabiki wana kaida moja, mpira ukichezwa huwa wanatulia na tazama mpira baada ya kushangilia.
Na ndio maana Rieso manake maandalizi kuelekea performance. Hawa wamefanya maandalizi, wanakwenda mtaani pia kuambia wananchi wenzao hivi ndivyo ambavyo natakiwa kushangilia. Siku yenyewe ya performance, siku yenyewe ya tukio ndio wanakwenda kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa bulbul. Hapa wamekuja kufanya mazoezi. Kesho pia kutakuwa na jogging. Watakimbia kukusanya pumzi, kisha watapumzika. Itakapofika Jumatano, ndugu yangu, utashuhudia wananchi wamekuja na aina tofauti. Ulikuwepo siku ya mechi ya Mazembe. Ule ushangiliaji ukuwahi kutokea ndugu yangu. Watakuja kuongeza nguvu, watakuja kuonesha kile ambacho wamejifunza siku ya leo. Wananchi hawana jambo dogo ndugu yangu. Wale Bamako Mali watakachokuja kufa kifo ambacho hawajawahi kufa tangu waanze kucheza soka lao la kulipwa na soka lao dogo pale nchini kwao Mali pale Bamako.
Unamwambiaje mwananchi ambaye yuko mkoani sasa hivi anaona matukio yao kupitia social networks, lakini kupitia media mbalimbali pale ambapo anajiandaa kuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Wananchi, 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 nimewaita mara tatu waje wakate tiketi. Vituo vya kukatia tiketi tayari tumekwisha viweka wazi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ndio wakati wao wa kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja wa Mkapa. Mikoa kama ya Morogoro ni mikoa jirani kabisa, Pwani ni jirani kabisa na Dar es Salaam. Wahakikishe kwamba wanakuja kuisupport timu yao, lakini kama wale ambao hawatoweza kufika wasiache kuiombea dua timu yao. Young Africans tumekuwa na utaratibu wa kuheshimu nguvu ya Mwenyezi Mungu pia katika mpira wa miguu. Waombe dua, waongeze dua, tutahakikisha kwamba tunashinda. Dua za wananchi, support za wananchi, waombee pia wachezaji wao, wanafanya mazoezi mazuri kabisa magumu, wasije kupata injury katika mazoezi, wasije kupata itilafu yoyote, waamke na nguvu. Siku ya Jumatano tunakwenda kuchukua alama tatu, tunakwenda kushinda dhidi ya Real Bamako, tunakwenda kuiheshimisha nchi, tunakwenda kuwasherehesha wanawake. Siku yao ya wanawake inakwenda kuwa bora hapa Tanzania.
Real Bamako wenyewe wanasemaje? Wewe ulikopo kule Mali, tumeona ulikuwa umeongozana na timu, mchezo ule mlitoka sare, lakini pia aina ya wachezaji ambao wako nao. Pia tukija kujumlisha mechi ya nyumbani ni mechi ambayo ina vibe kubwa kama hii. Wewe unaonaje Real Bamako kwenye mechi hii ya marudiano?
Real Bamako wanaujua ukubwa wa Yanga na ndio maana tulitangulia goli kule Bamako, wakaja wakasawazisha. Ukipata goli ugenini inaonesha una ukubwa kiasi gani. Zamani timu zetu zilikuwa zikienda nje ya nchi zinakwenda ku defense kwamba wanatafuta wasifungwe ama wadraw. Sisi tulienda kutanguliza ushindi na ndio alikuwa madhumuni yetu. Alama tatu ama alama moja. Zikakosekana alama tatu ikapatikana alama moja, tukasema alhamdulillah. Bamako wanaofahamu ukubwa wa Young Africans. Hata tulivyokwenda kule Bamako, tulivyokwenda Mali, walikuwa wanazungumza juu ya uzuri wa Young Africans, wanazungumza juu ya ukubwa wa Young Africans. Golikipa wao wa timu ya taifa ya Mali, Djigui Diarra, anacheza katika timu yetu. Wapo vijana wa pale katika vitongoji tofauti tofauti pale Bamako wanasema kabisa sisi ndoto zetu ni kucheza Young Africans. Ushahidi upo katika kurasa zetu za kijamii. Wapo watu wananchi waliokuwepo kule, watu wanavaa jezi za Yanga. Ukiona una mashabiki mpaka katika nchi pinzani, ujue ni mkubwa. Kwa hiyo wanafahamu ukubwa wetu, watakuja kwa kutuheshimu. Heshima yao tunaitaka kaka. Wakituheshimu tutawaonyesha ukubwa wetu, wasipotuheshimu tutawaonyesha ukubwa wetu. Watake wasitake, Bamako hawana pa kutokea.
Sasa ongea na mashabiki ambao wanatazama au wanakutazama sasa hivi kuhusiana na hamasa hii ambayo inaendelea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga.
Uongozi umeamua kufanya haya ili kuhakikisha kwamba ushangiliaji unakuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo, na ndicho ambacho tunawaomba wananchi. Sina lingine la kuambia zaidi ya kumbe mwananchi, shangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 pale tunapopata matokeo, lakini hata pale tunapokuwa hatuna mpira, ili kumhamasisha mchezaji akakabe aupate mpira. Unaposhangilia tu mchezaji anapokuwa na mpira, kuna wakati tutakuwa hatuna mpira. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao wa kupokezana wakati. Tunaweza tukawa hatuna mpira, mshangilie mchezaji ambaye hana mpira, akakabe akachukue mpira akampe Mayele au yeye mwenyewe akauweke wavuni. Tunyanyuke mashabiki, tunyanyuke, tupate shangwe, tuhakikishe kwamba tunaiheshimisha nchi, tunawafurahisha wanawake, tuna enjoy Young Africans. Ndio kawaida yetu kuenjoy kaka.
Sasa asante sana kwa timu yako.
Nikushukuru kaka.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.